Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole bwana.
Juma Kokoye.
Juma Lokole. Juma Lokole bwana, kama tunavyofahamu kabisa kwamba hapatanagi kabisa na Cecy.
Hatari sini kwa nini yani? Huenda yeye ni rafiki yake na Shumimi, hasa alipoona Lukamba kaongeza mwanamke mwingine alafu akawa ni Cecy. Akasema ni kijana unazingua sana. Kwa hiyo hajawahi kupatana naye kiukweli.
Hajawahi kupatana naye. Sasa tatizo leo story kubwa ya huyu mdada ni mguu.
Kwa maana yake imekuwa bonge la story.
Mguu bwana umekuwa story bwana sio?
Imekuwa story alafu unajua naye yani shagazoea kwamba mimi ni waga ni wa hivi.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine ambao wanakuwa wanajificha, wanavaa nguo labda ndefu, wanafanya, lakini yeye anavaa vipensi tu kama kawaida nini, maisha yanaendelea ili umzoee. Leo mtaongea, kesho mtachukua, muone issue tu ya kawaida, muone maisha mengine yataendelea.
Kwa sababu akijificha ficha siku akija kuona
Siku akija kionekana sasa, kumbe huyu aga yuko hivi. Lakini bora si wamzoee, afu mwisho wa siku akianza hata kuvaa nguo zingine, hata anavaa suruali anafanyaje, hamuoni tena mguu wake, amekuwa jawaga na mguu mdogo huyo. Hata akija akionekana amevaa kinguo kifupi mshazoea. Lakini ukiuficha ficha siku kija kuonekana, itakuwa ndo maneno zaidi sasa.
Sasa Juma Lokole akaja akaandika kwamba changamoto za dunia tu, hutakiwi kucheka. Juma Lokole ni mjinga.
Kwamba haitaki kucheka ni changamoto.
Juma Lokole ni mjinga.
Unajua jana kwenye kipindi chake cha Mashamsham walikuwa na Lukamba. Walikuwa wanamfanyia, alafu walikuwa wanafanya tu interview kishikaji, unaona cheka nini. Sasa nikajua mimi labda wao washikaji jinsi anavyomtaniaga mke wake, watakuwa hata waga na mind, kumbe tu waga anachukua tu kawaida.
Lukamba mtu simple sana.
Huyu mtu simple sana. Ili kama mimi hapo natania kila siku mke wangu, mbona
Na ukimind ndo sasa ndo napita.
inaonekana sasa ni ukweli. Siku zote nasema hata ile jina la utani lile, ukiona tani walikubali, lakini ukiona mind ndo watu waga linasambaa inakuwa zaidi, wewe fulani, ukichukia ndo linapita hivyo. Kwa hapa Juma Lokole na Lukamba, Lukamba anachukua tu kawaida tu kwamba huwa tu yeye ni msemaji, anapenda sana kuongelea maisha ya watu. Mwacha aongee.
Huyu hapa anasema kwamba kweli ni maamini kuna mguu na kifaa cha kutembelea.
Jamani, hawa watu ndo moyo wenu, moto wenu ni wireless.
Private.
Yani hauonekani, bora private. Ni wireless, yani hauoni ila unakuunguza. Ndo hawa sasa.
Huyu hapa sasa Juma, huyu mwingine anasema kwamba Juma uende mbinguni walai. Kwa sababu kwamba kwa nini usifunike tu jamani? Ukatupunguzia dhambi ndogo ndogo hizi. Yani mwenyewe najiuliza ni miguu kweli hii?
Jamani. Kwa ni nini sasa?
Huyu mwingine anataka kwamba unaendana na mwili wake. Yeah.
Yeye ni mwembamba, miguu ndio hivyo.
Sasa jamani mimi nasema, yani mtu ni mwembamba, anataka awe na
Alafu awe na mguu mnene. Utakuwa mtu gani kwanza? Yaani kwanza si unaonekana vile unaumwa matende. Lakini akiwa hivyo mwembamba afu na mwili wake na miguu yake ni membamba lazima. Zari Buseda na mguu mkubwa na mwili wake ni mkubwa pia. Kwa ndio hivyo.
Hawezi kuwa na mwili na Zari mwenyewe pale hivi kipindi ajawa na huo mwili walikuwa wanamcheka miguu.
Yeah. Miguu si miguu mikubwa, si nini nini. Jamani. Yaani sisi tupo, unataka nini yani? Kila mtu akiwa anamtania mwenzake, alafu anaposti, anajiposti mimi niko hivi. Ndio tukuje sema kweli bana, yuko vizuri bana. Unajikuta mtu kakaa mle ndani, yupo kwake kalala, anapita Instagram anaangalia na comment, kumbe yeye sasa anaye comment.
Ndo ajabu.
Ukimuona, ndo hatari sasa, ni zaidi.
Hapo ndo wewe ndo wewe.
Lakini wewe ndio kuna comment hivi unasema kwamba kumbe wewe ndio uko hivi. Usimcheke bana, usikosee uumbaji wa Mungu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba du, kifaa cha kutembelea hizo, sio miguu. Kwa sababu kwamba kama hujacheka ukiona hii picha itabidi umuone dokta.
Watu.
Huyu mwingine anasema kwamba mwehu wewe Lokole. Kuna mwingine anasema kwamba hizo ni fito. Huyu anasema kwamba yani kama hujacheka utakuwa umerogwa macho wewe. Kwa sababu kwamba siwezi cheka bado nitaanza kwamba siwezi cheka bado nitaanza sicheki uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Okay.
Kwamba aweza kucheka bado, si alikuwa anamaanisha bado nazaa, si bado si ni nini, bado naanza tena.
Hawezi kucheka kwa sababu ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Okay. Sasa kwamba okay, labda ndio alikuwa maisha kwamba bado nazaa.
Bado nazaa, nahisi. Kwa mwisho wa siku ukimcheka mtu na bado ndio maana sema usimtukane mkunga ungali uzazi ungalipo, si uzazi ungalipo.
Unasikia bwana, ukimcheka mtu alafu bado nazaa inakula kwako.
Kwa maana yake unaweza ukawa unamcheka mtu fulani, yani mtoto si yuko hivi, Mungu akaja kukupa nawe zawadi. Unapata tu una mtoto wa kwanza, mtoto ambaye ulikuwa unamcheka Unakuja unamzaa vile, sasa utafanyeje? Na ulikuwa unamcheka. Si mtoto huyu, cheki mtoto na kichwa cha hivi, mtoto si usicheke. Utakiwa useme tu Mwenyezi Mungu ndo akambariki hivyo, kafanya hivyo, kwa hiyo usicheke kwa sababu one day unaweza kumpata na wewe. Kama ni mtoto bado unazaa, bado ni kijana afu unacheka. Changamoto sio vizuri.
Sio vizuri. Mwingine sasa kwamba mbona kama anatembelea mikono jamani. Kwa sasa kwamba mimi najiuliza tu nimeshindwaje, kwamba nimeshindwa jamani, kwa nini miguu tu? Kwamba mimi nimejizuia, nimeshindwa jamani, kwa nini miguu tu? Kwa sasa kwamba una dhambi wewe Lokole. Kwa sasa kwamba yote ni mipango ya Mungu tu. Kwa sasa kwamba natafuta fimbo nimchape mwanangu, kanikosea, sizioni, kumbe zipo huku.
Se la watu. Hivi kwa mfano wewe ndo mke wako sasa anapostiwa hivi afu unakuta wanamjadili hivyo, unajisikiaje kwa mfano wewe?
Mimi kwanza napenda wanawake ambao ni wanene.
Yaani kwa mfano si haijalishi, nimechukua tu mke wako labda ana kasoro fulani, ili hata kama ni mnene waaje, yani vyovyote, alafu kakuta kapostiwa hata sehemu fulani alafu wanamjadili, wewe unajisikiaje?
Inauma sana.
Kwa hiyo Lukamba ni mwanaume.
Kama
Yaani anakutana changamoto lakini anachukulia tu poa, alafu maisha yanaendelea mengine. Hamind yani, kwa sababu sio kumwona hata sehemu fulani anazuia kwanza leo si nini nikome mke wangu si nini, katulia tupo kimya. Lakini changamoto zinaenda kama hizi ni nini, mtu anakuambia kwamba nilikuwa natafuta fimbo nimchape mwanangu lakini nimezikuta ziko huku. Hatari sana, watu wana mambo.
mwingine sasa kwamba yani nilivyoona picha tu nikaanza kucheka kabla sijasoma caption. Kwa sasa kwamba du dhambi jamani. Kwa sasa kwamba watu kama kina brother hapo mbinguni wana nafasi zao nzuri tu.
Kina nani? Kina Juma Lokole.
Lukamba. Lukamba yani eti mbinguni ana
Kwa maana yake mbinguni moja kwa moja. Nafasi yake nzuri kwa nini yani?
yani kwamba labda yeye kaona huruma, kamwonea huruma.
Kila watu wana mambo, lakini sisi na pesa watakuja wafungulie, anakuambia mimi na mwanasheria wangu, watakuja wafungulie kesi nyie, endelee kumuongeaongea sana. Mtu ana pesa zake. Hatari sana. Hatari mno.
Sasa acha tuendelee kusikilizia. Huyo hapa mwingine anasema kwamba dawa ya mbu ya udi, kwamba dawa ya mbu ya udi.
Ndo iko wapi? Anauza au?
Yani dawa ya mbu eti na miguu ya unajua zile dawa za mbu za udi zile.
Jamani. Zile za kufukisha zile. Nazipata.
Huyo mwingine anasema kwamba wanakuaga na jamani kilichoandikwa hapa. Anasema kwamba kanyagio kama la Farao.
Farao mwenyewe.
Huyo mwingine anasema kwamba anasema kwamba tumguu twembamba. Sasa kwamba Juma mwache dada wa watu basi inatosha. Huyo mwingine anasema kwamba lakini Juma huyo si shemeji yako. Mwingine anasema kwamba ila Juma wewe. Kwa sababu kwamba hizo ndo zile fito nilizokuwa nazisikiaga toka niko mtoto.
Watu ni hatari sana isee.
Haya. Ni dhambi hizi za bure.
Sawa, mtu anachuma dhambi atoa asubuhi asubuhi, mwanzo wa mwaka tumeshafikisha debe moja, ashakusanya dhambi kama ndoo nzima sasa hivi. Huu mwaka tu ndo kwanza leo tarehe 7, si tarehe 7, si 6. Alafu mtu ameshakusanya madhambi yake asubuhi asubuhi. Jamani, unakosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Sio vizuri.
Sio vizuri. Weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Kabisa.
Chao.